Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nitumie fursa hii kukushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuhitimisha hoja hii. Na pili ni washukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao makini kabisa walioitoa. Na tatu ni shukuru sana kamati ya bunge ya bajeti inayoongozwa na mwenyekiti ndugu yangu Daniel Sillo Baran pamoja na makamu wake Mheshimiwa Kigua, mbunge wa Kilindi, pamoja na wajumbe wote kwa ushirikiano, lakini pamoja na ushauri waliotupatia na uchambuzi ili kuweza kufanikisha kukamilisha jambo hili katika hatua hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli hii ambayo tunaendelea nayo ni ya kutunga sheria ya fedha. Pamoja na kwamba tunatunga sheria, lakini jambo la kwanza la msingi ambalo naendelea kulisisitiza ni wananchi wote kutambua kutimiza wajibu. Sheria tunajiwekea tu kama kuwekeana miko, kuwekeana mipaka ili tuweze kuenenda, tunawekeana miongozo. Lakini kubwa la kwanza ambalo ndo sheria iliyoandikwa kwa kila mtu moyoni mwake ni yeye kujitambua kutimiza wajibu wake kwa taifa lake. Hili ni jambo la msingi ambalo mara zote tutaendelea kulisema, na nawaomba waheshimiwa wabunge, kwa sababu sisi ni viongozi, tuendelee kutembea na kauli mbiu hiyo kwamba watu wetu lazima watembee kizalendo, watembee wakijua wanahitaji kutimiza wajibu kwa taifa lao. Mara zote walikumbuke jambo la aina hiyo. Nchi hii si nchi ya viongozi na wala haitajengwa na viongozi tu, ni nchi ya Watanzania wote na inatakiwa kujengwa na Watanzania wote. Pamoja na kwamba tuna kitengo sisi cha kutoa elimu pale Mamlaka ya Mapato kinawakumbushia watu, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wizara tumeendelea kuongea na wenzetu wa Wizara ya Elimu kuona umuhimu kwamba tunakijenga vipi kizazi cha nchi yetu tangu wakiwa wadogo waelewe masuala haya ya wajibu, uzalendo, masuala ya kodi na masuala ya kupinga rushwa. Na hata hapa ndani tunawapongeza wabunge ambao wameona taswira ya aina hiyo. Kalumbu Suma, nilikusikia ukisema tunaonaje jambo la kodi hili lingewekwa kwenye shule ya msingi. Nimemsikia na ndugu yangu Kiruswa na wengine walileta kwa maandishi. Nilimuona, nilipokea ya Oliver. Hili jambo ni kubwa. Mimi nilipokuwa mdogo, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi nimekuwa kidogo, nilipokuwa mdogo zaidi, wakati tunasoma vile vitabu na kuelezewa na tukiwa tunazisikia nyimbo za wapiganaji waliotoka vita vya Kagera, walikuwa wanatuimbia mimi amini akifa siwezi kulia. Wakatuonesha na vile vitabu vya kwanza tunajifunza kusoma, vinaonesha amebeba vichwa vya watu hivi. Katika umri ule nilijua kabisa kwamba yule bwana alikuwa anabeba walituonesha kama tunavyobeba maji kijijini, kwamba unabeba begani, kibuyu kingine kiko mbele kingine nyuma. Kwa hiyo niliimeza kama ilivyo kwamba huyu alikuwa anabeba vichwa vya watu hivyo. Kwa hiyo nikaichukia hivyo, na nilikuwa nimehamasika hivyo kwamba huyu akifa siwezi kulia. Kwa ninachosema hapa, ninachomaanisha ni nini? Watoto wetu tukiwaambia tangu wadogo, wakaanza kuona ni aibu kukamatwa kwenye masuala ya kukwepa kodi tangu wako shuleni, kama alivyosema Suma na ndugu yangu Kiruswa hapa, kwamba tangu wako shuleni wakaanza kuona kwamba ukionekana unakwepa kodi ni jambo la aibu, yani jambo la aibu kwenye familia yenu, ama mambo ya rushwa ni jambo la aibu kwenye familia yenu, wakajua wangali wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa litakalojengwa na kizazi cha aina hiyo litakuwa bora sana. Ilivyo sasa, Hatujafikia sana hatua hiyo watu kuona kukwepa kodi kama ni jambo baya, wala hatujafikia hatua hiyo watu kushiriki kwenye mambo ya rushwa kuona kama ni jambo la aibu. Hata wengine wangali wadogo wanadhania ni jambo jema. Kuna rafiki yangu moja ningali ofisini alikuwa anasema taifa letu lina safari ndefu sana kwenye mambo ya rushwa. Mwanaye alifanya mtihani kwenye shule moja binafsi ya kutafuta nafasi ya kujiunga chekechea, madarasa ya awali haya ya chini, akakosa. Akawa anamwambia mamake, yani tumekosa hii nafasi mama, yani hata ukiwapa hela hawataniruhusu. Yani bado yuko ngazi ile, anamwambia mzazi wake hivi, hata ukiwapa hela hawataniruhusu. Maana yake kinachojengeka, hivi vitu vinaanza kujengwa tangu mwanzo kwamba hivi vitu unaweza ukavifanya tu hivyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hili jambo kulifundisha kuanzia watoto angali wadogo ni jambo ambalo linaweza likasaidia sana. Hivyo hivyo na nyimbo tulizokuwa tunaimba za ukombozi wa kusini mwa Afrika zilituhamasisha tukaona kwa kweli Tanzania haiwezi ikawa huru kabla ya mataifa mengine haya kuwa huru. Haiwezi ikawa tukajiita tuko huru kamili kama South Africa bado haijawa huru. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho naamini tutaendelea kukifanya. Ndio maana nilikuwa nasema tuongeze pia na elimu ambayo sio technical issues. Hii dhana ya kuteua mabalozi ilikuwa ni kuweka watu wa kuhamasisha waongee lugha ambazo wanaweza wakaongea kwenye masuala mengine ili waweze kuelewana vizuri. Kwa hiyo hii, kwa kuwa na wenzetu wa Wizara ya Elimu wanaendelea kurejea rejea mitaala, naamini tutaendelea kuangalia mbona somo la uraia liliweza kueleweka vizuri kwenye mambo ya multipartyism, naamini hata hilo litaendelea kueleweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine ambayo imetolewa na imetolewa kwa uzito ambayo ningependa nianze nayo. Tumechanganua sana fedha hizi hii fedha za TARURA. Na katika maelezo tulisema zinakwenda kwenye mfuko. Mfuko wa maji uko moja kwa moja unatambulika na chanzo kile kitatoka kitakwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa maji. Kwenye TARURA tumepokea maoni ya waheshimiwa wabunge na wamelielezea kwa kirefu sana kuhusu setup ya mfuko huu. Ndugu yangu Mheshimiwa Tabasamu, ndugu yangu Kandege, ndugu yangu Kakunda, ndugu yangu Kasalali mbunge wa Sumve na wabunge wengine wengi. Kama nilivyosema ni ngumu tu kutaja kila mmoja, msikia Kyombo pamoja na wengine wengi wengi mlioliongelea jambo hili. Mheshimiwa Mwijage tumelipokea na sisi tulivyokaa tukatafakari tukaona ni kweli muundo ule wa mwanzo ulikuwa unatumika kwa sababu kwa kweli TARURA ilikuwa inapewa lift. Fedha ile ilianza kama ya mfuko wa barabara, lakini baadaye tulivyoona huku nako kuna tatizo tukasema hawa wapate lift. Lakini mapendekezo yanayosema sasa kama tumeweza kubaini chanzo kikubwa kinachotakiwa kwenda kwenye TARURA, TARURA sasa haipaswi kuendelea kuonekana inapewa lifti ili hali ina barabara nyingi kwa urefu inazotakiwa kuzihudumia. Kwa hiyo tumekubaliana na pendekezo hilo la kuanzisha mfuko rasmi wa TARURA, na wataalamu wangu walishike vizuri, wafanye haraka maboresho hayo, tutengeneze mfuko wa TARURA. Mfuko wa TARURA na vyanzo vyake, waheshimiwa wabunge mridhie tuviweke, wataalamu wetu waviweke vizuri. Ni shilingi 100 ambayo tumeipitisha hapa, lakini na 30% ile iliyokuwa inatoka kwenye mgawanyo ule uliopita, na vyanzo vingine ambavyo vilikuwa vimebainishwa awali kama vyanzo vya mfuko wa TARURA viweze kuelekea pale. Kulikuwepo na matatizo madogo ya hapa na pale. Nakumbuka kwa mfano kuna kipindi kimoja fedha ambayo ilitakiwa ipelekwe TARURA Agosti na Septemba ilikawia mpaka ikaja kupelekwa mwezi Februari. Kwa hiyo hoja wabunge waliotoa zina mashiko, na sisi kama wizara hatuwezi tukang'ang'ania jambo moja peke yake. Hapa tunatengeneza mambo ya nchi, sio mambo ya wizara yetu, ni mambo ya nchi nzima. Na waheshimiwa wabunge mmekuja hapa kwa ajili ya kufanya jambo hili liweze kwenda vizuri. Kwa hiyo naamini taratibu zingine zitafuatia ambazo zita Kulifanya jambo hili liweze kukaa vizuri zaidi. Lakini mantiki yake na uharaka ambao Mheshimiwa Rais anataka miradi iweze kutekelezwa, hatupaswi kuacha kitu chochote hapa kinachotuletea ukiritimba ambao unaweza ukatucheleweshea utekelezaji wa miradi yetu. Kuna jambo Mheshimiwa Kunambi aliuliza kuhusu kwenye sheria ile tunaposema tutaweka utaratibu mwingine, akauliza utaratibu ule ni upi? Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu ule tuliosema ni upi? Tulisema tunataka kutengeneza ofisi ya msuluhishi wa masuala ya kikodi. Kwa hiyo sio utaratibu ambao utakuwa sio rasmi. Tunataka tutengeneze ofisi ya msuluhishi wa masuala ya kikodi. Na huu ni utaratibu ambao uko common, na kama nilivyoeleza siku ile kwamba itatutengenezea utaratibu kwa wale watu ambao wanataka tu masuala ya kueleweshana, waende kwa mtu ambaye wanaweza wakaona kwamba kidogo ni independent. Ilivyokuwa sasa hivi, kama tayari tulishatofautiana, hata kama tungekaa tena sisi ambao tulishatofautiana, ni dhahiri kwamba kuelewana kwake kungeweza kuwa na kaugumu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea maoni mengine likiwemo swala la itakuwaje pale bei itakaposhuka ya mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipokea jambo hili na kwenye bunge hili Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Tabasamu, Mheshimiwa Abudi, Mheshimiwa Shabibi wametusaidia sana kwenye eneo hili la mafuta. Na mimi nawateua wawe washauri binafsi kabisa wa waziri kwenye masuala haya ya uchumi wa gesi na mafuta. Na Mheshimiwa Tabasamu, ongeza kabisa kwenye CV yako hii kuwa wewe ni mshauri wa waziri wa fedha masuala ya uchumi wa gesi na mafuta. Tumeona kwa sababu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu unaotumika sasa hivi ni wa bulk procurement, ambapo tunaagiza mafuta kwa wingi kwa ujumla, lakini pia kuna administrative measures ambazo zinafanyika na EWURA. Tunaomba wabunge waridhie hili jambo, tulipokee kwanza, tulifanyie kazi ndani ya serikali, alafu tuweze kuona kule mbele tunakokwenda. Tukiweka mabadiliko mengi kwa wakati mmoja na kwa wakati mfupi mfupi, inaweza alignment zake wakati wa utekelezaji ikatupatia shida katikati yake. Waridhie, hii si bajeti ya mwisho, panapo uzima bunge litaendelea, tutakuja tena, tutakuja kushauriana yale ambayo tumeyapokea muda ukiwa umeshaenda, muda ukiwa umeshafika, tuyafanyie kazi, tujipe muda huu tuweze kuyarekebisha. Tumepokea hoja nyingi na zingine tayari tulishaweka ile budget framework, tulishaweka mahesabu yetu na makadirio upande wa mapato, makadirio upande wa matumizi. Kwa maana hiyo tukifumua tukaweka vyanzo vingine vya mapato na vikatuletea mapato mengi, tutakuwa tunalazimika turudi tena kule ambako utaratibu wetu wa kikanuni hata uruhusu kwenda kufumua ambacho tulishapitisha kule. Kwa hiyo niwaombe mridhie kwamba maoni mengine ni mazuri, tunayapokea, basi tutayafanyia kazi kwa sababu tayari tulishapitisha bajeti kuu ambayo tumeshapitisha na appropriation yake ambayo inatulazimu mambo mengine yakae ndani ya vile ambavyo tayari tulishavipitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo liliulizwa, ameuliza Mheshimiwa Maige pamoja na wabunge wengine. Msikia na nadhani na Kunambi na wengine wengi. Ni waombe wananchi wenu waridhie tu kwamba ni ngumu kumtaja kila mbunge, lakini mmechangia hoja za msingi kabisa kabisa. Mmechangia hoja za msingi kabisa kabisa kwamba tutafanyaje fedha ya LUK kwa mtu ambaye angetaka kulipa mara moja, na tutafanyaje kwa sehemu ambayo mmiliki anataka kulipa yeye mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu lake kama nilivyosema awali, jambo hili tunalifanyia programming. Tunalifanyia programming kama ambavyo umeme huwa ukileta itilafu tunawaona wale wale TANESCO. Umeme ukileta itilafu nyumbani huwa tunawaona, wako miongoni mwetu huwa tunawaona.
Ukiwa na jambo linahusu swala hili la utozaji wa property tax kwa njia hii ya luku, ukaona kuna jambo unataka kulifanya, unawaona tu wana programu vile unavyotaka. Kwa maana hiyo, kama unataka iwe inalipwa mara moja, inakuwa programmed kwamba itakatwa mara moja na haitakatwa tena. Kama unataka iwe programmed mwanzo wa mwezi, itakuwa programmed. Kama unataka iwe programmed kwa mgawanyo kufuatana na idadi ya hizo mita, hivyo ndivyo itakavyofanyika. Hiyo ndio teknolojia inavyorahisisha, hivyo ndivyo teknolojia inavyorahisisha masuala ya utendaji wa kazi. Hivyo hivyo na kwa yule ambaye atataka alipe yeye mwenyewe. Tumesema hawa watu hakuna mita ambayo haina mahusiano kabisa na mwenye nyumba, wala hakuna mita ambayo haitakuwa na uhusiano kabisa kabisa na wale waliopo, wala hakuna mita ambayo itakuwa mtu atakuwa anaishi hana mahusiano kabisa. Hizi nyumba ni tofauti na vichuguu. Vichuguu wale wanaoishi kule wanaendaga, unaingia tu kama kiko wazi unaingia. Hapa kuna arrangement nyingi tu kubwa ambalo kila mtu tumesema lazima alizingatie ni kwamba hii ni sheria ya nchi. Hili ni jambo la kisheria. Kwa hiyo maelezo yake yako hivyo. Hata kwa magorofa yaliyo mengi utaratibu wake ni ule ule, na tukaweka pia kwa wale ambao hawatakuwemo kwenye huu mfumo wataendelea kutumia utaratibu ule ambao ni manyo, ambao wataweza kukutana na wenzetu wa serikali za mitaa. Na serikali za mitaa tumewapa jukumu la periodic na spot maintenance ya barabara zetu, ambapo tunaamini baadhi ya vyanzo vya mapato ambavyo wataendelea kuvipata wataongezea na hicho ili waweze kutekeleza utaratibu wetu wa kutengeneza hizo barabara kwa vipindi. Kuna jambo lingine ambalo lilitolewa upande wa masuala ya bodaboda. Maoni mapya aliyoyatoa Mheshimiwa Lugangira tunapokea, na hiyo tutaongea na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ambao ndio wenye sheria kuangalia si tu kwa bodaboda, ni kwa vyombo vyote vya moto. Hiyo ni standard ambayo inaweza ikatumika kwa dereva ambaye amesharudia makosa ya aina ile ile kwa kipindi kirefu, hivi ataendelea kutozwa faini tu? Hiyo tutaiangalia tuweze kuona utekelezaji wake, hata huo utaratibu uliopendekezwa wa kutumia points. Zipo nchi ambazo zinatumia utaratibu wa aina hiyo. Lakini hili la kusema faini ikipungua kwamba kutoka 30,000 mpaka 10,000 kwamba vifo vitaongezeka, Waheshimiwa wabunge, kwa mtu yeyote akitusikiliza kwenye hiyo hoja lazima aone basi kama taifa tutakuwa na shida kubwa sana. Tukiwa na Watanzania wanaogopa faini kuliko kifo, basi tuna tatizo moja kubwa sana la msingi, kwamba yeye kinachoweza kumfanya awe mwangalifu ni faini peke yake. Kwamba tunaposema ajali zinaua, tunaposema uzembe unaua, kwake yeye aliingii sana akilini kwamba yeye busara hiyo haioni, anaona faini ndio inaweza ikamfanya akaogopa sana faini ikiwa kubwa kuliko kifo, kuliko maisha ya wale aliyowabeba. Akaithamanisha sana 20,000 ile, kwamba ningelipa 20,000 hawa ningewafikisha salama, ningeongezewa na hii ikawa 30 hawa ningewafikisha salama, kuliko thamani ya maisha yao wenyewe wale aliyowabeba. Basi tutakuwa na tatizo kubwa sana la msingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninavyoamini, naamini kwanza ukifanya tathmini ya wakati bodaboda zinaanza kuingia hapa Tanzania na sasa, pana tofauti kubwa sana. Tunaenda tunabadilika. Mwanzoni ilikuwa kawaida sana, huu kijana asubuhi tu hapo anakabidhiwa bodaboda kwa mara ya kwanza, anapiga ruti moja mpaka getini pale na kurudi, anabeba abiria. Lakini sasa hivi wameendelea kutengeneza vikundi vyao, wameendelea kutengeneza vikundi vyao na uongozi wao, na wanaendelea kuelimishana wao wenyewe. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu hawa bodaboda wako majimboni kwetu, kila kijiwe tunao na wale viongozi wetu, hata sisi hebu tutumieni muda kuwaita hata wasiwe wote, tuwaite hata wale viongozi tu wa bodaboda kwenye yale maeneo yetu, tuwaite na tuwaambie tu neno moja kwamba jambo hili mnalofanya si la kibiashara peke yake, mnabeba uhai wa watu, mnabeba maisha ya watu, lakini hata ninyi mnategemewa. Tumewahi kwenda mimi siku moja pale jimboni kwangu kuongea na baadhi ya vijana humo, wakasema tunaelewana. Nimewahi kuzungukia na maeneo mengine, wakasema tunaelewana. Wakati mwingine zile stress na zenyewe za kukimbizana Za kukimbizana kwa ajili ya faini hizo zilikuwa zinasababisha pia na zenyewe ajali. Kwa hiyo mimi naamini twendeni tuongeze elimu. Tuongeze elimu. Elimu ya kusisitiza wapite kwanza mafunzo, au ameshakuwa driver anayeweza kuendesha, lakini pia mafunzo ya uungwana tu yale ya ustaarabu wa kuweza kuona kwamba amebeba maisha ya watu. Hili na lenyewe liko ndani ya uwezo wetu na tunaweza tukafanya. Tusiwaachie polisi peke yake, hata sisi tutoe uongozi kwao, tuwaambie, tuwaelezee hata wenzetu watawala za mikoa kule kwenye vikao vyao upande wa madiwani. Kila kata ni eneo dogo tu, diwani akitaka kuongea na vijiwe vyote vya bodaboda anaweza akaongea nao, awaambie na wenyewe waendelee kukumbushiana na viongozi wengine walioko ngazi hizo waendelee kuwakumbushia. Hili ni jambo ambalo tunaweza tukalifanya. Kilichokuwa kinasomeka hakileti picha nzuri sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais aliona alisemea lile siku ile kwamba hata tunapotoa makadirio ya mapato yetu, tunapotoa mafanikio ya tunafanya makusanyo yetu yalifanikiwa kwa kiwango gani, tunasema makosa yalipungua, kwa hiyo hatukuweza kufikia lengo. Hii kiuchumi haileti taswira nzuri sana kuweka malengo kwa kufuatana na makosa, kufuatana na kwamba hawakukosa sana, kwa hiyo hatukufikia malengo. Haisomeki vizuri sana hii. Ni sawa sawa na biashara, pamoja na kifo kipo tu, ni sawa sawa na biashara ya mtu alalamike kwamba siku nzima leo majeneza yangu hayakutoka. Haileti picha sana nzuri kwamba majeneza yangu ya kutoka, kwa hiyo leo biashara yangu haikuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukavifanya kwa kutumia elimu na bado tukaweza kupiga hatua nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, na tukaweza kupiga hatua. Mheshimiwa Kanyasu ameongea swala la nyasi bandia. Ni waelekeze tu wataalamu wangu, kwa sababu mikoa isiyo manispaa ni mitano nadhani: Simiyu, Geita, Njombe, Katavi, kuna mkoa gani mwingine? Manyara. Nadhani mikoa mitano ndo ambayo ni mikoa mipya ambayo imeongezeka ambayo si manispaa. Wakati nasoma hapa nilisema tutaweka provision kwa ruhusa maalum maeneo mengine ambayo yako tofauti. Kwa ushauri wa Mheshimiwa Kanyasu tutaongezea tu na makao makuu ya mikoa ambayo haijawa manispaa ili iweze kusomeka hivyo, ili iweze kujumuisha na mikoa ile ambayo sio manispaa wala sio majiji, lakini ilishafikia hatua ya kuwa mikoa. Maoni mengine tumeyapokea kama hii tumefanya, alisema Mheshimiwa Kanyasu, tumefanya kwa upande wa hospitali, lakini bado kwenye shule tunaomba mridhie na lenyewe tulipokee, tuendelee kulifanyia kazi zaidi, kwa sababu kwa sasa tumeshaweka frame yetu ya mapato na tunaamini kwamba haitakuwa vizuri sana tukifanya muda huu. Mheshimiwa Tadayo aliongelea kuhusu TRA kuendelea na masuala ya elimu ya mlipa kodi, tumepokea. Mheshimiwa Kigwangalla aliongelea habari ya kodi ya majengo, nimetoka kulifafanua. Mheshimiwa Ali King pamoja na ndugu yangu ambaye ametoka kumalizia amesemea habari ya upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tulisema yale marekebisho tuliyoyafanya, yale marekebisho tumeyafanya, tena tumeyafanya kwa kushirikiana pande zote mbili. Nilikutana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Zanzibar akiwa na timu yake ya wataalamu na mimi nikiwa na timu yangu ya wataalamu, tukayarekebisha yale ambayo tuliyarekebisha, na kwa mwaka huu tukakubaliana tuanzie hapo. Mtakumbuka tumeanza kazi tukiwa tayari mabunge ya bajeti yanaendelea. Kwa maana hiyo kazi ya kwanza ambayo imebidi tuje tuifanye ilikuwa ni ya kuandaa nyaraka hizi za bajeti, lakini tumepanga kuendelea kukutana kuangalia mengine ambayo bado yanaleta manunguniko. Baada ya bajeti tutaendelea kufanyia kazi mengine. Inakuja sheria hii ambayo ilikuwa inaleta usumbufu wa vyombo vya moto kutoka upande moja kuja upande mwingine. Tunalifanyia kazi na tutakuja na jawabu la kudumu. Lakini pia tunaenda kwenye lile jambo kubwa zaidi La mambo ya mfuko wa pamoja, tunataka tujue kwanza numbers zinasemaje, kwa sababu eneo moja la kuanzia nadhani ni pale kwenye numbers zinasemaje kwenye yale mapendekezo ambayo mara zote yamekuwa yakiongelewa. Kuhusu haya ya mapato ambayo pande zote ziko mbili, tunatumia sheria ile ile ambayo ipo, kwamba kama ambavyo tunatumia kwenye exercise ya sasa hivi, kwamba fedha ambazo zinakatwa pale zilikokatiwa, zilipotokea ndiko zinakotumika, kama tulivyofanya na kwenye zile za masuala ya uhamiaji, pale zinapotokea ndipo zinapotumika. Na ni rahisi tu, kama mtu anatuma M-Pesa yuko Zanzibar na tukakata, maana yake fedha ile iko pale pale. Kama aliyetoa yuko pale pale na tunakata fedha ya kutolea, maana yake iko pale pale. Kwa maana hiyo na mitambo ambavyo inarahisisha, maana yake lile halina tatizo kabisa. Fedha zile ambazo zimetumwa ama kutolewa kwa upande wa Zanzibar zitatumika pale Zanzibar, na zile ambazo zimetolewa bara ama kutumwa bara zitatumika bara. Na kwa maana hiyo, kitu pekee ambacho kwa heshima na itifaki ya mamlaka, kitu pekee ambacho hatuwezi tukafanya ni kuzipangia fedha zile ambazo zimepatikana kwa upande wa Zanzibar zitumike wapi. Ile ni mamlaka na wenyewe watapangia ziweze kutumika wapi. Hili ni jambo ambalo tunaweza kulifanya. Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, mimi niko na matarajio kwamba tunaenda kukusanya fedha, tutapata fedha. Naendelea tu kulisisitiza hili jambo, ndio maana sikubishana sana na waheshimiwa wabunge wakati wanatoa maoni, tuzitumieje hizi fedha, tuzilinde vipi hizi fedha. Ndio maana niliona tutumie hayo mawazo, kwa sababu fedha hizi ni za wananchi na uamuzi huu tumeufanya pamoja, kwa hiyo twendeni tukasimamie. Mimi naamini tutakapokuwa tumefanya jambo hili tutafungua uchumi, na kadri tunavyofungua uchumi kwa kufungua barabara, kwa kufungua masuala ya huduma zingine za jamii, naamini uchumi wetu utaendelea kupanda, na tukishatoka hapo tutaenda kuyafanyia kazi mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo moja tu la mwisho kama utaridhia, mambo mawili ya mwisho kama utaridhia, dakika mbili zako. Jambo la kwanza ni ile ambalo lilijitokeza la upande wa hii transfer mispricing ambayo tulikuwa tunaiongelea hii transfer pricing. Nilitoka na mimi kwa ajili ya kuwahi kuja kupokea hoja hapa, lakini kamati pamoja na wajumbe waliokuwepo kule, makubaliano waliofikia ni kufanya mabadiliko kwenye pendekezo tulilokuwa tunapendekeza kuweka 75%, wanapendekeza iwe 100% ya kodi iliyotakiwa kutozwa. Kwa maana hiyo hiyo kodi itakuwa imepigwa mara mbili, itakuwa imepigwa, itakuwa imezidishwa mara mbili ya ile ambayo ilitakiwa itozwe kama huyo mtu hakuikwepa. Kwa hiyo sisi kama serikali, kama nilivyosema, sisi tunapokea maoni ya waheshimiwa wabunge na kamati ni mwakilishi wa bunge, wamependekeza hilo pendekezo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wataalamu wangu watakiandika kama kamati ya bunge ilivyopendekeza, marekebisho hayo yaingie kama yalivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo moja la mwisho, imeongelewa hii habari ya withholding kwenye kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, na naomba na waheshimiwa wabunge tusikilizane vizuri sana kwenye jambo hili. Hiki ambacho tumekipendekeza hakiendi AMCOS wala hakiendi kwa mkulima mdogo. Na withholding nature yake jinsi ilivyo, yule ambaye anatozwa hii kodi, huyu mtu wakati anayeshughulika kwenye hiyo shughuli, kwenye hiyo biashara, mwisho wa siku anairecover ile fedha kama hakustahili kuilipa kupitia yale mapato yake, ana offset, wala atakuwa tu ni yule ambaye atakuwa bahati mbaya sana akitaka kuipasisha iende kwa mkulima, kwa sababu hii hapa inakuwa sehemu wakati ana calculate yeye kodi zake za mwaka inakuwepo, ndo nature ya withholding taxes zinapofanyika. Na hiki kitu tulichopendekeza, Mheshimiwa Naibu Spika, NFRA na bodi ya mazao mchanganyiko wana withhold hiyo ya 2% hiyo hiyo. Tulisema kama hawa wanafanya biashara eneo lile lile na soko lile lile, kwa nini NFRA wanafanya na bodi ya mazao mchanganyiko wanafanya na hawajawahi kuathiri wakulima wetu, na hata wakulima wote huwa wanapenda mazao yao wauze NFRA. Tuliona tunaweza tukawianisha ili tuweze kuendelea nalo. Lakini mimi, Mheshimiwa Naibu Spika, maoni yangu ni vile muda huu ulikuwa mfupi sana, nikiri kwamba hatukufanya mengi zaidi kwenye sekta hii ya kilimo. Tumekaa na wenzetu wa kilimo pamoja na mifugo, tukasema kwa kuanzia Tuanze na bajeti zilizokuwepo, lakini pia tuanze na maeneo tunayoweza kupunguza, kuweza kuchochea masuala ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, safari tulionayo kwenye sekta ya kilimo na mifugo na uvuvi ni ndefu sana. Ni safari moja ndefu sana. Na siku tukimechanize production kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, nchi yetu hii uchumi wake ukanda huu wa Afrika, labda tutakuwa tunapambana na South Africa sijui na nani wengine. Pana kazi kubwa sana tunatakiwa kufanya. Na kazi hii lazima tufanye tathmini ya measures tunazofanya kwenye kilimo, mifugo na uvuvi zimesaidia kwa kiwango gani. Angalia tangu tuanze kukata hizi tozo hizi, tufanye comparison, tujue kwanza tozo hizi ambazo tumewahi kuziondoa hivi zina amount kwa kiasi gani, na je zimesaidia kwa kiwango gani. Nilimsikia Mheshimiwa Spika siku moja akiwa amekaa pale, nadhani siku ya bajeti ya kilimo, akawa anajiuliza tu swali fikirishi, hivi hii bajeti hata kama ingeenda yote hivi ingemfikiaje mkulima? Alikuwa anajiuliza hivyo. Swali linabaki pale pale, hizi measures tunazofanya kwenye hizi sekta kubwa hizi za kilimo, mifugo na uvuvi, hivi ni kweli zimetransform hizo sekta? Ukirudi ukaangalia ni nini kinachotakiwa, jibu linakuja sio. Moja, ili kilimo chetu tukitransform, na tunakaa sana vikao vingi na Wizara ya Kilimo, mwalimu wangu Profesa Mkenda pamoja na Bashe, tunawaza tukibadilishie wapi hiki kilimo. Maeneo ambayo tunatakiwa tuguse ili kiweze kibadilika, kilimo, mifugo na uvuvi, kwa kiwango kikubwa bado tunahangaikia huku kwenye administrative issues. Kwa maana hiyo pana kazi kubwa sana. Niwaombe mridhie kwa sasa hivi na kwa muda tulionao tuendelee, kwa sababu tumesha fix tax measures zetu pamoja na makadirio. Lakini mturuhusu sisi, tumesema tukimaliza tu hivi tunaanza kujiandaa kuhusu hizi sekta. Siku tukitransform. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa namalizia tu neno la mwisho, ukienda kule vijijini, kazi ya kilimo inafanywa tu na wazazi wetu na babu zetu. Hiki kizazi cha leo hakifanyi kwa sababu uzalishaji unaotumika ni wa zamani. Graduates wengi hawawezi wakafanya shughuli ya uzalishaji uliokuwa unafanywa na bibi zetu. Wanahitaji tutengeneze mechanization ambayo watazalisha kisasa na watakopesheka kwenye mabenki. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Mridhie, tutakuja na mapendekezo huku tukiimplement kidogo kidogo haya ambayo tumeshaongea na wenzetu wa Wizara ya Kilimo pamoja na ile ya mifugo na ile ya uvuvi. Pana kazi kubwa sana tunatakiwa kufanya hapa. Tunaongea hata mpaka na Wizara ya Maji kwamba kuanzia sasa miradi mikubwa watakayo design, kama ni mradi wa kutoka Ruvuma kwenda baharini, kama ni mradi wa miradi yote kwenye mito mikubwa inayomwaga maji baharini, wakidesign mradi mkubwa wa maji kwa matumizi ya nyumbani, waweke na matoleo kwa ajili ya maji ya umwagiliaji, ili siku tukitaka kutengeneza umwagiliaji tusihitaji kulaza bomba lingine. Tuna kazi kubwa. Wenzetu ambao wananchi kame wanamwagilia, lakini sisi bado tunahangaika na zile administrative. Ukiangalia hatua zilizokuwa zinatumika, kuna wakati tulikuwa tunasema watu wakikosa chakula tunawapelekea chakula cha msaada. Hii haikuwa sustainable. Kuna muda tukasema watu wakikosa chakula hatutawapa. Hii na yenyewe sio sustainable. Iliyo sustainable, kama wakilima mara moja wanakosa chakula, tuwafanye walime mara moja, mara mbili na wavune mara mbili ili waweze kupata kile chakula. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunataka tuangalie tunaweza tukayafikia kwa namna gani. La mwisho kabisa niwatakie kila laheri mbunge Mwakasaka, mbunge Bashe na mbunge Gulamali. Tuna jambo letu kule Tabora. Hebu nendeni mkafanye kazi ile ya ukombozi ambayo iliwahi kufanywa na Chama cha Mapinduzi na TANU pamoja na timu ya Yanga ambao walishiriki kuikomboa Tanzania pamoja na nchi za kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuwa nimeyasema hayo, naomba sasa kutoa hoja ili shughuli zingine ziweze kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.